Shika mkono, kama mungekuwa tungekuwa hapa. Bwana Yesu awabariki sana na mzidi kutushikilia na mtabarikiwa. Pastor bado ameokoka, amerukisha mwaka akiwa ameokoka na ako na mimi, amesimama na mimi vizuri. Kwa hivyo hata nyinyi mko mahali pazuri. Mbarikiwe sana na wapenda sana. Amen.
Amen. Sasa unajua akiwa amesema nimeokoka, ninajua nimeokoka. Kwa sababu yeye anajua kama nimeokoka. Yeah, in fact mke wako ndiye anajua kama umeokoka. Ni kweli? Tusalimie, halafu tuharakishe kwa sababu ya masaa nataka kuingia kwa neno. Halafu ni mwaka mpya, ni vyema kuanza na watumishi wa Bwana kwa sababu hawa watu ni wa maana. Pasipokuwa hawa watu injili itakuwa nzito. Na huwa nawaheshimu ni kwa sababu huwa tunapelekana pamoja, tunaketi pamoja. Wakati matatizo yamekuja, huwa tunaketi chini, tunajibizana, tunaulizana tutafanya in Jesus mighty name. Biblia inasema hivi, Mwenyezi Mungu alipoturekebisha na kuturudisha Sayuni, tulikuwa kama watu wanaota. Psalms 126. Psalms 126 verses 1. Nataka tuangalie rules of harvesting. Na tunaangalia kwenye Psalms 126. Mwenyezi Mungu alipoturekebisha na kuturudisha Sayuni, tulikuwa kama watu wanaota ndoto. Hapo tuliangua kicheko, tulishangilia kwa furaha. Nao watu wa mataifa mengine walisema, Mwenyezi Mungu amewatendea mambo makubwa. Kweli Mwenyezi Mungu alitutendea mambo makubwa, tulifurahi kweli kweli. Ewe Mwenyezi Mungu, urekebishe tena hali yetu. Sikia, Daudi anamwambia Bwana, ewe Mwenyezi Mungu, rekebisha tena hali yetu, kama mvua inavyotiririsha maji kwenye mabonde makavu. Wanaopanda kwa machozi watavuna kwa shangwe. Watakwenda kupanda mbegu wakilia, watarudi kwa furaha wakichukua mavuno. Hivyo ndivyo neno lake Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba tulipotoka ama tuliporudishwa Sayuni, tulikuwa tunaona kama ni kuota tunaota. Na wakati mwingine maishani mtu huwa anaona kama ni kuota anaota Mungu akikufanyia kitu. Kama vile tunaweza angalia ukaona kuna jambo Mungu anaweza kufanyia katika maisha yako. Kuna mambo Mungu anaweza fanya, na yale mambo ukiangalia unaona kama sio wewe, unaona kama ni kuota umeota, mpaka unaanza kujiuliza ni mimi, mpaka unajichuna uangalie kana kwamba ni wewe. Kuna jambo Mungu anaweza kufanyia, hakika ukiangalia hivi unaona ai, hili jambo sio jambo la kawaida. Na hiyo ndio kitu ambacho nakwambia nataka tukifanye mwaka huu. Mungu akatufanyie mambo mpaka tunaanza kuketi chini tunajiuliza, kwani kunaenda namna gani? Mungu ametufanyia, Mungu ameyafanya. Sasa Biblia inasema ya kwamba Psalms 126, Bwana alipoturejesha Sayuni, tulikuwa tunaona kama ni ndoto. Kwetu ilikuwa kama ni ndoto. Tulikuwa tunashangilia na kufurahia. Na hapo chini akimalizia nasema, kwa wale wote ambao wanapanda kwa machozi watavuna kwa kufurahia. Na mwaka wa 2020 tumekuwa tukipanda, na hakika watu wengi wetu tumepanda. Hata mwaka wa 2019, mwaka wa 2020, wengine tulipanda kwa machozi na bado hatujavuna. Na ukiangalia kupanda umepanda, lakini kuvuna hauvuni. Ni vyema uweze kujiuliza, kwa nini huwa ninapanda na sivuni? Kwa nini kila mwaka lazima prophecy iachiliwe makanisani na haitimii in your life? Lazima uangalie ni makosa gani huwa unafanya haya ambayo yanazuilia uweze kuharvest, kwa sababu there is law ya kuharvest the tremendous harvest. Kuna sheria, na hii sheria lazima uifuate ndio uweze kuvuna mavuno ambayo ni ya kushangaza, na ndio uweze kufurahia ukivuna na ufurahie ukikula matunda yale ambayo ulifanyia kazi. Lazima na wewe ukubali kugharimika.
Watu wengi tunataka Mungu atutendee muujiza, lakini tunakataa kugharimika. Watu wengi tumekaa kama wale watu ambao wanapenda maziwa lakini hawapendi ng'ombe. Yaani unapendezwa na maziwa, unapendezwa na muujiza wa Mungu, mpaka unamwambia Mungu, ninaomba ugonge muujiza upatikane hapa. Hawezi ukagongwa ukapatikana kama wewe hujakubali kugharimika. Mtu yeyote ambaye kwa Biblia Mungu alimfanyia muujiza, angalia walifanya namna gani ndio waweze kuvuna mavuno hayo. Kila vuno ambalo unahitaji kuvuna in your life, lazima na wewe uanze kujiambia kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Mwambie aliye karibu na wewe, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Na kuna sheria ya kupanda na kuna sheria ya kuvuna. Sheria ya kupanda huwa inasema hivi, wakati watu wanapanda, watu hawakuwagi marafiki. Hata wewe ukikumbuka wakati wale ambao tumetoka ushago, kuna wakati tulikuwa tunaenda tunachimbua mashimo ya kupanda. Shamba hakuna kitu, matingatinga, trakta imelima. Alafu tunaingia kwenye ile shamba, tunaanza kuchimbua mashimo, tunachimbua mashimo, hakuna kitu, hakuna matunda. Lakini kuna wakati huo unafika, ukitembea kwenye ile shamba baada ya kupanda ile mbegu, unakuta kuna matunda, kuna kienyeji inapatikana mahali pale. Hata unakuta wakati mwingine kuna mahindi unaweza kata mahali pale, ama kuna mahindi unaweza chuna mahali pale, ni kwa sababu imekua. Lakini wakati wa kupanda watu huwa wanachukiana sana. Hata kanisa kama hili, wakati Mungu anatuinua, wakati tuko pale chini, tunaweza korogana mafikra sana. Lakini kuna kiwango Mungu atafikisha kanisa kama hili, unakuta kanisa lenyewe linajiweka. Mpaka mtu anatoka mbali anakuja na kusema ya kwamba ningetaka nikawa mshirika wa hiyo kanisa, kwa sababu kanisa yenyewe imejipanga, iko na mipango kabambe. Praise the name of the living God. Kwa sababu ni wakati wa kuwa established na Mungu. Lakini kuna kipindi ambacho watu huwa wanakiondokea, kipindi ambacho huwa kinaitwa kipindi cha kupanda. Wamama mkiondokea kipindi cha kupanda, wazee tukaondokea kipindi cha kupanda, hata wakati wa mavuno hautasherehekea. Na ningeomba hii ambayo Daudi anasema ya kwamba wale wote walipanda kwa machozi, sasa ni wakati wao wa kufurahia. Watavuna kwa kushangilia, watafurahia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati wa mavuno umeweza kufika, na tunavuna the tremendous harvest, sio ya kawaida. Na ningetaka tuanze kujitabiria wenyewe na kusema ya kwamba yale mavuno nitavuna mwaka huu, huu ni mwaka nitanunua ploti, huu ni mwaka nitajenga, huu ni mwaka nitaenda mbali na nchi ya Kenya. Praise the name of the living God. Kuna wakati mimi nilitabiri hivyo na nikajitabiria nikasema nita make sure nimetembea East Africa, na kweli Mungu alinisaidia, nilivuka vuka mipaka, niliendaenda kidogo. Na hiyo hiyo ndio nakwambia, unaweza kujitabiria na kusema mataifa jirani lazima utaingia mahali pale, lakini kabla ufike mahali pale lazima ujue kuna kitengo cha kupanda. Na lakini wakati wa kupanda watu huwa wanakataa kupanda, lakini wakati wa mavuno watu huwa wanafurahia wakivuna. Lakini Mungu akiwa kama vile anasema in the Isaiah chapter 62 and verses 8 ya kwamba ameapa kwa mkono wake wa kulia, hatapatia maadui utajiri wako, hatapatia maadui mali yako. Lazima uanze kujiuliza, ni mali gani hii ambayo shetani amekaa nayo ni yangu? Ni nini hii shetani amekataa nayo na ni yangu? Ujiulize swali kama hiyo. Nini hiyo imekawia kabla haijakuja kwenye mikono yako? Daudi kuna wakati alirealize Ziklag imeweza kukamatwa, imetekwa. Mke wake wawili wameweza kutekwa nyara. Na Daudi akakasirika, akaenda mbele za Bwana akamwambia Mungu, nauliza kama nikifuata wale maadui waliobeba mali yetu kama tutaweza kuwapokonya. Mungu akamwambia Daudi, wafuate kwa sababu utapokonya kila kitu.
Utawapokonya kila kitu ambacho umenyang'anywa, kwa sababu Daudi alielewa ni wakati wa mavuno, lakini mavuno yetu yameenda na maadui. Lazima wapendwa, tufike kwenye kiwango cha kuingia kwenye hema ya maadui tukaendee mavuno. Lazima ujue kitu cha kwanza, mtu yeyote ambaye anataka kuvuna lazima awe na maono. You must have a vision. Mtu asiye na maono hawezi kuvuna mavuno. Haleluya! Lazima uwe na mavuno, na ndio uwe na mavuno lazima uwe na maono. Na mtu asiye na maono ni mtu jamaa wa kawaida, ni mama wa kawaida. Haya, lazima tuanze kumwambia Bwana tuna maono ya kuokoa nafsi 1,000,000, na maono yetu lazima yatatimia. Alafu tunachukua hatua ya kuendea yale maono. Pastor kayotigirwo, tuko kwa maono. Hakuna bairo. Bwana asifiwe. Pastor anasema hakuna bairo, imekauka. Hujaiona? Hebu angalia hapa. Okay. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza lazima uwe na maono. Mwambie aliye karibu na wewe, lazima uwe na maono ya mavuno. Hebu muulize, mwaka huu nataka kuvuna nini? Anasema nataka kuvuna nini? Muulize, lazima uwe na maono. Ni nini hii unataka kuvuna mwaka huu? Bwire, lazima uwe na maono. By the end of the year, nataka Mungu nifanyie hivi na hivi. Na hiyo ndio huwa tunaita vision. Hallelujah. Kama vile unasikia nikisema ninamwaminia Mungu atafanya haya na haya. Ni vision niko nayo, lakini kuna wakati nakataanga kuitwa vision, inakuwa reality. Hallelujah. And number two, tutaangalia number two, lazima uwe na expectation ya juu kwenye mavuno. Uanze kumwambia Bwana, nina expect mwaka huu lazima kutakuwa na mabadiliko. I have the expectation mwaka huu lazima nitafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Kitu cha kwanza wapendwa, lazima uwe na maono. Kitu cha pili, lazima uwe na expectation. Expectation. Unahitaji nini? Kuna watu ambao wanatarajia wakavune mavuno ya magunia 100 na walipanda mfuko moja ya mahindi. Inawezekana? Haiwezekani. Kama unataka kuvuna sana, lazima na wewe upande sana. Wale ambao tumetoka kwenye mashamba, tunajua ya kwamba wale ambao huwa wanavuna mahindi mingi na maharagwe na viazi ni wale ambao walitumia mbegu nyingi. Ukipanda mbegu nyingi, mavuno itakuwa mingi. Ukipanda kidogo, mavuno yatakuwa machache. Kwa hivyo lazima ujue, mtu aliye na maono hawezi kuondoka kwenye maono na hawezi akadivert akaangalie kwingine. Lazima akafuate kile Mungu amemwahidia. Hey, wapendwa, lazima muwe na maono na mfuate maono. Lazima muwe na maono na tukimbie katika kambi za maadui tukapiganie maono ambayo Bwana ametupatia. Daudi alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia Daudi, fuata, you shall recover all. Na mimi nawatangazia hivi mwaka huu wa 2020, kwa sababu tuna maono ambayo tuko nayo, na ninajua tukifuata yale maono katika maombi, lazima Mungu atatimiza katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kama unataka gari, hawezi kaa kwa nyumba useme ya kwamba niko na maono nitanunua gari. Enda kwa yard, enda kwa showroom, anza kubargain na wao. Praise the name of the living God. Anza kubargain. Kama unataka shamba, enda kwa wale ambao wanauza, anza kubargain na wao, alafu mwambie Bwana, mimi nimebargain, power of bargaining imeisha, nagojea Mungu nifanyie muujiza. I remember kuna wakati nilienda katika CMC. CMC kwa hapa Mombasa Road, nikiwa na imani nitanunua basi ya kwenda Mombasa. Haya, taingine wega gwika maundu na ũrimũ. Naingia pale nawaambia ninataka basi. Kaniambia basi yenye tuko nayo ni ya 6 million.
Nikawaambia nipelekeni mahala pale, na nikapelekwa. Lakini kabla nifike mahala pale, niliambiwa, nikakaribishwa kwa ofisi, nikaulizwa unakunywanga nini, black or white? Najuanga matajiri wengi huwa wanasema black coffee. Nimewahi sikia matajiri huwa wanasema black coffee. Sijui ni kwa nini wachukuangi white coffee, wanasema black. Mimi nikawaambia black coffee. Black coffee ilipowekwa nikakunywa. Baada ya kumaliza kukunywa, wakaniuliza ungetaka tukusaidie namna gani? Nikamwambia nataka gari mbili, nataka basi na nataka double cabin. Nakwambia yule dada ambaye alikuwa kwa reception kaniambia karibu sana hapa, lazima tukusaidie na hizo vitu mbili utazipata. Kwanza nikamuuliza quotation ya hizo pesa, ya hiyo gari mbili ni pesa ngapi? Kaniambia hiyo double cabin kuna ya 4 million na basi kuna ya 6, kuna ya 7. Nikamwambia ningetaka hiyo at least yenye iko juu, although si bei tuta negotiate bei. Hallelujah. Lakini sina, lakini nawaambia kwamba tu negotiate hiyo ya 7 million tunaweza tukaongea kidogo slightly. Na hiyo gari nataka zianze kufanya kazi mwezi huu. Hallelujah. Sasa yule dada akiwa mahala pale anaanza kuogopa. Wakati mwingine mtu aliye na maono huwa anakaanga kama wazimu. Mama aliye mjamzito ajuagi atazalia wapi. In fact, that's why unaona wamama ambao ni wajawazito wakijifungulia kwa gari. Kama angejua atajifungulia kwa gari, angeingia kwa matatu, angekaa kwa kitanda. Lakini akiwa kwa gari ka uchungu anasikia kameanza kukuja. Hivyo ndivyo maono yanakuanga. Lazima uanze kuchokoza maono na uanze kutembea mahali ambapo unatarajia muujiza wako unaweza tokea. Wacha kusema tunagojeaga Mungu hapo penye uko. Ati nini jui Ngai okania kandathima. Mungu hawezi kubarikia kwenye mavuno ukavune sana kama umekaa penye ulikuwa. Lazima ubadilishe area ambayo ulikuwa unaoperatia mwaka wa 2020 na uende katika level nyingine na umwambie Bwana, katika hii level ninaamini. Nikiwa mahali pale nikawaambia ya kwamba niko na imani mtanipatia quotation, nikapatiwa makaratasi, nikapewa makaratasi mingi ya magari. Alafu nikawaambia kesho masaa kama haya nitakuwa hapa. Nilipotoka hiyo mlango ndiye nikiambia Bwana, we Ngai nĩwona ũrĩa ndeka, ndigacoka rũciũ. No korwo nĩ maheni ndakĩaria, we nĩwe ũĩ. Kwa sababu kitu moja mimi niliamini Mungu anaweza nitendea. Ijapokuwa hajawahi tenda, ninajua already niko na quotation ya basi ya kanisa. Ninajua wakati taenda kununua basi ya kanisa inatoka pesa ngapi. Praise the name of the living God. Wakati tutahitaji double cabin ya kanisa ninajua itatoka wapi, kwa sababu nimefanya window shopping. Lazima uwe na vision, na ukiwa na vision ifuate mpaka upatiwe. Na uwe kama dofu. Kwetu tuko na madofu pale Laikipia. Wale ambao wametoka Nyahururu mnajua. Ndovu ikiamua ni hapa inapitia, hata kuwe na nini, haijali, lazima itapitia hapo. Na watu wa Mungu, wa Kristo ambao tumeokoka, lazima tuwe na imani kama ya ndovu. Ndovu ikiamua inapitia hapa, hata heri ibomoe, haiondokangi. Kile ambacho huwa tunafanya sisi ni kuondokea, tunakufa moyo. Na Mungu anatafuta watu ambao hawatakufa moyo, akawapatie the tremendous harvest in the year 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama uko na imani ya kumiliki, kama uko na imani ya mavuno, lazima uanze kuamini ya kwamba niko na maono na maono yangu haitamaliza mwaka huu kama yajatimia. Niko na maono ya kufungua kazi Nairobi ndani, na niko na maono haya na nitafuata mpaka Nairobi niingie. Wale watu walikuwa na ukoma wane walisema kitu kimoja, tukikaa hapa tutakufa. Haleluya! Wacha tuingie ndani, wakituua tukufe, wakituokoa tutaishi pamoja na wao. Kwa hivyo wale watu wakawa determined in their hearts, wakaamini ya kwamba tunaweza ingia huko, kama ni kuuawa tuuawe. Haleluya! Kwa hiyo mtu aliye na maono hawezi akakaa mahali pamoja akakufia mahala pale, lazima aanze kupanga mipango kama ni kuingia. Na imani is risking. We risk by faith, we risk. We are risking. Na una risk, unasema ya kwamba hata kama ni kulost nitarost, lakini watajua nilikuwa huko na nilikunywa kikombe ya black coffee. Na record ukienda kwa CMC Mwaka wa 2019 utakuta kuna wakati mtu kama mimi aliingia kwenye hiyo gate na akasaini akiingia na akitoka. Na niko na imani kuna wakati unakuja tutanunua yale mabasi ambayo ni ya kazi ya Bwana. Wakati ule nilikuwa natafuta yangu, lakini saa hii sina shughuli na mimi, niko na shughuli na ufalme wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu anaweza panua kazi yake. Haleluya. Shida yetu ni kuwa tunashughulikia sisi, tunasahau na Mungu. Mtu mmoja alituuliza, katikati ya mwajiri na mwajiriwa ni nani anafaa kuwa na pesa nyingi? Lakini leo hii kumebadilika. Mwajiriwa ndiye anakuwa na mali kuliko mwajiri. Sasa wewe unakuwa na mali mingi ati kuliko Mungu wako. Na hiyo ndio principle lazima uijue. Hata mimi nimeona hivyo. Mungu anafaa kuwa na mingi. Lakini unakuta mtu saa hizi, kama saa hizi ati ninaona kanisa nimefika watu 100, 100, tunaanza kusema tuko fundraising ya kununua gari. Hakuna kitu kama hiyo. Si tununue basi ya kwenda mahali, kama ni harusi, kama ni mahali tunaenda sherehe, tuko na basi ya kanisa ambayo hatukoboi, tunaweka mafuta. Hiyo ndio, yani mambo kama hayo ndio Mungu huwa anaangalia. Akiangalia hayo anaanza kuona huyu mtu lazima nitampeleka kwenye mavuno, na lazima utavuna. Mwambie aliye karibu na wewe, mwaka huu nitavuna. Mwambie niko na maono, na maono yangu hayatakuwa aborted. Watu wengine walikuwa na maono lakini walikufa kama hayajatimia. Muangalie Abrahamu, niliwaambia wakati wa kurukisha mwaka. Abrahamu bibi yake alikufa akiwa hajanunua shamba. Mpaka wakati alikufa alienda kununua kaburi, anaomba kaburi. Clinton. Abrahamu mke wake Sara anakufa. Na ukumbuke Abrahamu ni baba wa imani, lakini anapokufa Abrahamu anaenda kutafuta kaburi kwa sababu hakuwa na uwezo wa kununua kaburi, hakuwa na shamba by that moment. I'm telling you, hii mambo ya kushida tukisema ya kwamba Mungu ninajua siku moja, Mwathani niĩ nĩnjũĩ, Mwathani nĩnjũĩ, nĩũkanjĩkĩra, nĩũgeka, hiyo ni upuzi, lazima tuondoke hapo. Biblia inasema ya kwamba mitume waliokuwa mbele yetu makuire macũthĩrĩirie na nĩmacionaga makona magetha mao nĩmo marĩa. Ta Ibrahimu nĩonaga mũgũnda no ndawonire, no nĩakũngũagĩra akauga ile shamba itakuwa yangu, ile shamba, ile shamba itakuwa yangu. Na wengine mlidanganywa mkaambiwa ukienda mahali unasema nimepossess. Mara ngapi umeenda town unasema umepossess? Enda hata hapa Kariobangi pale Rauda Mafiki House, uende useme I possess na useme umekatalia, utauawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mara ngapi umeenda town unaangalia kinyumba unasema I possess this, I possess this, na sasa unaona uko karibu kuondoka duniani kama hujapokelea kitu. Toka kwenye hiyo imani ya kupossess vitu kama wazimu na itimii. Mwambie aliye karibu na wewe uwe na imani ya kupossess na kupokea. Uthie ukiugaga ati wona ngari yahĩtũka bara ĩyo nĩ yakwa, mĩaka 30 ĩgathira, ĩyo nĩ yakwa nyũmba, miaka 50 ĩgathira, na ũkainũka ũtarĩ kĩndũ. Wewe unafanana na mitume. Na Bwana ametuahidia mwaka wa mavuno. Hebu nikuonyeshe rules za mavuno ndio tuweze kuvuna the tremendous harvesting. Number one, lazima ujue harvesting is not automatic. Harvesting is not automatic. Kwa hivyo number one, kile ambacho ningetaka ujue ni kuwa harvesting is not automatic. Tuko na washirika ambao wanapenda kuchukua vitu automatic. Ukija hapa na kuambia pokea, unaenda unapokelea. Pokea nyumba, unaenda unapokelea. Hakuna kitu kama hiyo. Harvesting is not automatic. Harvesting ni kugharimika. Unagharimika. Na unaangalia kama ni shamba unataka kununua, watu ambao walipata mashamba walifanya nini? Hallelujah. Kama ni kazi unataka kufungua, unaangalia mtu ndio apanuliwe, huwa anafanya nini? Mtu akienda kwa wachawi na waganga, huwa anaambiwa utaleta mbuzi na ng'ombe na nini. Na wewe unajiuliza, kwa sababu nataka nikubariki Nairobi hii mwaka huu. Hata hiyo kazi yenye unafanya, ukitaka ufanye kazi ambao watu wataona kama unatumia miti, in the beginning of the year, inua sadaka mbele za Bwana na useme hii nimeinua kwa sababu ya kazi yangu, na mimi najua hii kazi hakuna mchawi, hakuna mganga atakayeitazama aniweze. Lakini si kuwa kama unaendesha motorbike tuseme kwa kila barabara ni wewe tu unaonewa. Mapepo yakiwa kwa barabara yanaona hii imekuja ni ya upande wetu. Nakwambia kama ni gari unatembea nayo kwa barabara, lazima ukajue watu ambao wamefanikiwa in the industry ya matatu ni nini walifanya, na uangalie. Na mtu anaangalia historia kwao. Kama historia ya kwenu hakuna mtu amewahi endesha gari na wewe umeanza kuiendesha. Kama historia ya kwenu hakuna mtu anajenga nyumba na wewe umekuja na unataka kumwambia mwaka huu nitajenga, lazima ujiulize, labda kwenu hakuna mtu anaolewa. Lazima uangalie, kwetu hakuna mtu anaolewa, nitafanya nini? Lazima uende mbele za Bwana umwambie Bwana, na mimi nimesimama kwenye pengo, ninajua watu wa kwetu wataanza kuolewa. Lakini shida yenye tuko nayo, tunataka miujiza, miracle ambayo ni automatic. Yaani tunaona Mungu kama ni ATM, unafinya 1 2 3 4 pokea. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu sio ATM. Ati tunakuja tunabonyeza bonyeza, alafu unakaa mahali pale unagojea Mungu akupatie. Haifanyiki hivyo. Lazima tukubali kugharimika. Miili yetu, mali yetu, masaa yetu tuitoe mbele za Bwana, alafu tumwambie Bwana tunagojea mavuno na lazima tutavuna katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningetaka ujue ya kwamba ukiangalia in the book of Ecclesiastes verses 11 and verses 4, chapter 11 verses 4 inasema nini? Farmer who wait for a perfect weather never plant. If they watch every cloud, they never harvest. Mkulima ambaye huwa anatazama tu mawingu na anasema wakati huu sio wakati wa kupanda. Watu wengi huwa tunashikwa na hiyo roho ya kusema huu sio wakati wa kupanda. Na tukisema hivyo, Biblia inasema ya kwamba yule mkulima ambaye huwa anasema hivyo anaangalia mawingu, hajui wakati wa mavuno na hawezi kuvuna. Mwambie aliye karibu na wewe, lazima ujue wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Ongelesha yeye, mwambie lazima ujue wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Haleluya. Kwa sababu yule ambaye anaangalia majira, anaangalia mawingu, anasema huu sio wakati wa kupanda. Na kuna washirika wa aina hiyo, anaangalianga anasema hii ni wakati wa back to school. Hii sio wakati wa kusimama na kazi ya Bwana. Hii ni wakati wa kulipa rent. Sitasimama na kazi ya Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba yule mtu ambaye anaangalia majira, anaangalia mawingu, hawezi kuvuna, hawezi mavuno, hawezi kuyaona, na ni ngumu sana kwake. Kwa hivyo ni vyema tuangalie kwenye kitabu cha Wagalatia chapter 6 and verses 9. Galatians chapter 6 verses 9 inasema hivi: so let's not allow ourselves to get fatigued doing good. At the right time we will harvest good crop if we don't give up. Kwa hivyo unaona hapa Paulo anaambia kanisa la Galatia tusikose ama tusichoke. Number one, kile ambacho kinaonekana hapa, mtu wakati anagojea mavuno, unaweza kosa kumiliki yale mavuno kwa sababu ya kuchoka. Tuseme ulikuwa unakuja maombi, ulikuwa mtu wa morning glory, ulikuwa mtu wa mikesha, ulikuwa mtu wa kwenda seminars, conference, alafu all of a sudden ukaona kama Mungu huwa ajibu maombi, ukakufa moyo. Ukikufa moyo, kile ambacho huwa kinafanyika, Mungu anaweza kosa kukupatia zile harvesting ambazo amekuahidia. Kwa hivyo Paulo akaambia kanisa la Galatia, msikufe moyo kwa kutenda mambo mema. Tenda mambo mema. Na washirika wengi huwa tunanaswa na huu mtego wa kukufa moyo. Tunakuwa disappointed. Tunaanza kupatwa na discouragement. Unaanza kusema hata kuna wakati nilifanya alafu Mungu naye akafanya. Ukianza kuhubiriwa na hayo maroho ya shetani, kwa sababu hiyo ni maroho ya shetani, ati kuna wakati ulifanya alafu baadaye mambo yakaharibika. Ni kama mtu aliyepanda mbegu, alipopanda mbegu alafu akaenda akaifukua. Yaani kama umetenda kitu kizuri kwa ufalme wa Mungu, alafu unaanza kucomplain, unaanza kusema sijui hata nilisimama na kazi ya Bwana na ndio sasa ndio kazi yangu ndio inaisha, hata nilisimama na kazi ya Bwana, sijui hata kumeenda na... Ni kama mtu aliyepanda mbegu alafu akaenda akaifukua kabla haijamea. Kwa hivyo ningekuomba lazima uelewe, Paulo anasema hivi, Msikose na msichoke kutenda mema. Usikose kutenda mema. Mwambie aliye karibu na wewe, usichoke kutenda mema. Haleluya. Kwa maana utavuna mavuno wakati wake. Kwa hivyo mavuno iko na wakati wake. Na let me tell you, wakati Nuhu alimjengea Bwana madhabahu, akainua dhabihu mbele za Bwana. Noah, ukiangalia the book of Genesis chapter 8 and verses 21, utakuta ya kwamba wakati Nuhu alitoka kwa safina, alimjengea Bwana madhabahu na akatoa dhabihu mahali pale juu ya madhabahu. Naye Mungu akasema, in time of harvesting and sowing, nyinyi sitawalaani tena, sitalaani mwanadamu tena. Wakati wa mavuno na wakati wa kupanda, in season and out of season, sitawalaani, sitakubali mteseke. And I declare today, Mungu aanze kuachilia hii neema alimwambia Nuhu. Na hii neema nayo lazima ujue Nuhu ni nini alifanya ndio Mungu amwambie hivyo. Hawezi fanyiwa kama hujafanya kama Nuhu. Nuhu kuna kitu alifanya kwa ufalme wa Mungu. Nuhu alitoa dhabihu akazipeleka kwa madhabahu, naye Mungu akasema, in season ya kupanda na season ya kuvuna, mimi nitaishi kukubariki. And that's why Paul naye anasema ya kwamba usichoke kutenda mema, kwa maana wakati wake wa mavuno ukifika utavuna kile ambacho nimetarajia uweze kuvuna. And I declare from today, Mungu awapatie nguvu ya kutochoka na kutenda mema, kwa maana tutavuna wakati wetu ukiwadia, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie aliye karibu na wewe, utavuna wakati wako ukifika. Mwambie usikufe moyo. Kwa hivyo rules number 1 ambayo huwa tunaona lazima ujue, harvesting is not automatic. Haikuangi automatic. Lazima ugharimike. Lazima ugojee. You pay the cost ya kugojea. Hata sisi kama tungekuja hapa Kariobangi, then all of a sudden Mungu afungue mlango awatume watu 1000 hapa, unafikiria ingekuwa namna gani? Yeah? Pastor, kama tungekuja hapa Mungu aamurishe watu 1000 siku hiyo watufuate, ingekuwa namna gani? Tungejawa na kitu ambacho kinaitwa pride. Na tukiwa na pride, Mungu atatuondokea. Sometimes Mungu anapeleka mtu in the process. Unapitishiwa katika hali ya kukosa, unapitishiwa katika hali ya kufungiwa, alafu unapitishiwa hata hali ya magonjwa. Ukitaka kuangaliwa ni mtu aina gani. And that's why ninakwambia, na ningetaka umwambie aliye karibu nawe, unisaidie kumwambia usichoke kutenda mema, kwa maana utavuna wakati wako. Kama unagojea kuvuna, lazima ujue mavuno sio automatic. Kuna mambo unafaa kuyafanya, kuna vitu unafaa kutoa. Haleluya, Bwana asifiwe. Lazima mkubali kugharimika kwa ufalme wa Mungu. Tuseme unataka, kama saa hizi unaweza sema nimetoa hii mabati na nimeitoa kwa sababu niko na 20,000, na hiyo 20,000 naomba Mungu, nimeitoa ifanye kazi yako, nayo nifungulie mlango. Compared na mtu mwingine nasema niko hapa najua Mungu mwaka huu, mwaka ũyũ Ngai aragũtha ngũyũ na ihiga citĩke haha thĩ nyũnganie ndĩe. Hao watu ni tofauti. Kuna yule aliingia kwa mfuko akatoa mali yake, na kuna mwingine aligojea ngũyũ igũthwo onganie. Hebu uliza aliye karibu na wewe, wewe uko kategori gani? Cigũthwo unganie. Uko kategori gani? Lazima ujiulize uko kategori gani. And number 2, reaping ama mavuno yanahitaji imani. Mtu ambaye anataka kuvuna lazima awe na imani. Mwambie aliye karibu na wewe, lazima uwe na imani kama unataka kuvuna. Kama unataka kuvuna, lazima uwe na nini? Imani. Na imani ni kuamini ya kwamba hakuna kitu kitanizuilia. Si ndio? Hakuna kitu kitafanya nini? Kitanizuilia. Hallelujah. Hebu tusome hapo kwa reaping is not automatic.
Hebu angalia Proverbs chapter 10 verses 5. Inasema namna gani? Kabla tuingie kwa imani, singetaka nikuache kama umehang. Proverbs chapter 10 verses 5 inasema hivi: mwenye busara hukusanya wakati wa mavuno, kulala wakati wa kuvuna ni aibu. Umesikia? Mwenye busara, mtu aliye na hekima, wakati wa mavuno hawezi akalala. Na hii mwaka kuna watu watalala, I'm telling you, watalala. Ijapokuwa ni wakati wa mavuno, watalala. Lakini Biblia inasema mwenye busara ni kukusanya, huwa anakusanya. Lakini mtu ambaye ni mpumbavu, wakati wa mavuno, yeye ni kulala, huwa analala. Ukilala, ulale mwaka huu, ukose kujitetea mbele za Bwana, wewe utalinganishwa na mtu mpumbavu. Na kuna usingizi mara mbili. Kuna usingizi wa kujifunikia na blanketi, na kuna usingizi ambao ni wa kiroho. Na mtu ajuagi amelala kiroho, hawezi jua. Lakini wakati utaona unakosa kwa nyumba ya Bwana, unakosa ushirika, unakosa kwenda maombi, unakosa mikesha, unakosekana, wewe ujue ulilala kitambo. Alafu ukilala unagojea automatic harvest itakuja, haiwezi. And number 2, unasema ya kwamba najua nitamiliki, nitavuna. Hauna imani. Lazima uanze kumwambia Bwana, increase my faith. In the year 2021, natamani Mungu wangu niweze kuvuna mavuno. Natamani unipe imani ya kuvuna. Mwambie aliye karibu na wewe, Bwana nisaidie kuwa na imani ya kuvuna. Lazima muwe na imani ya kuvuna, na imani yenu isiwe kidogo. Mtu wa imani ni mtu ambaye anagojeanga, anapanda kama mkulima ambaye ako na hekima, anapanda na anagojea ikue, iive, alafu aende akavune. Imani mtu huwa aondokei. Lazima uwe na imani. Kila kitu nafanya every day, lazima uwe na imani na useme ya kwamba mimi mwaka huu ninajua nitatenda mambo ambayo sio ya kawaida. Na mtu aliye na imani huwa anampendeza Mungu. Na mtu ambaye hana imani, yeye huwa anafanya Mungu akasirike. Kwa hivyo number 2, kitu ambacho unafaa kufanya ni kuwa na imani. And number 3, kitu ambacho unafaa kufanya, lazima uwe mtu, kama unataka mavuno mengi, lazima ujifunze kufanya kitu ambacho kinaitwa tithing. Lazima ujifunze kutithe. Lazima uwe mtu wa kutithe katika jina la Yesu Kristo. No nginya wĩrute gũtithe in the mighty name of Jesus. Mwambie aliye karibu na wewe, lazima uwe mtu wa kutithe. Lazima uwe mtu wa kutoa tithe. And we pay tithe, we don't give tithe. Na tithe huwa inafungua opportunity. Na by the way, utashangaa kuna watu tuko na wao in their midst, but they don't pay tithe. They don't mind. They trust in God. Wakijua ya kwamba blessings za Mungu zinakujanga automatic. So paying of tithe is none of their business. They don't mind. Mungu anakupatia 1,000, unaikamata yote. Mungu anakupatia 30,000. But then do you know kuna watu wanajua tithe ikipita 1,000 hawezi toa. Wako. Muulize aliye karibu na wewe. Wewe tithe kubwa unatoaga ni ya pesa ngapi? Ngoja utasikia tu, atakwambia. Muulize tithe kubwa unatoaga ni ya pesa ngapi? Kuna watu wako na mawazo tithe haitolewangwi ile mingi, ati Mungu akupatia 1,000,000 ulete 100,000 hapa na useme hii ni tithe, na uwekelee hapa na uende zako. Sio watu wengi. Hata hapa penye tuko, asilimia kubwa hapa, Mungu akikuongea muujiza, wacha wa pesa mingi, 50,000. Watu wengi they don't pay tithe. They eat tithe, but also they give Offering, they refuse to pay tithe. When you refuse to pay tithe, trust me or not, hata ujenge mjengo haunaga amani. Hata uongezee stoko kwa kazi yako, inakaanga tu kuhurumiwa, kwa sababu imekosa kitu ambacho kinaitwa attraction, power of attraction. Do you know, kuna vitu naweza uza na zimejawa na power ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu akipitia karibu na wewe anatamani kukuuliza unauza nini, kwa sababu umempatia Mungu fungu lake la 10, umemheshimu kwa fungu la 10, umetoa kile ambacho Mungu amekupatia. Mwambie aliye karibu na wewe, tithe, we pay tithe, we don't give tithe. Na in order to harvest mavuno mengi, wapendwa, lazima tuwe watu ambao wanajua kulipa fungu la 10. Na fungu la 10 haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi uko kiwango gani, lazima ikatolewe kulingana na sheria, na mtu aongezei fungu la 10. Fungu la 10 mtu aongezei. Usiwahi pewa na Mungu shilingi 100,000 ukaleta shilingi 11,000 kwa madhabahu. Tukasema hii ni tithe. Hiyo ukisema haihesabingi ikiwa tithe. Hiyo moja umetoa, hiyo inakuanga maybe offering. Biblia inasema ya kwamba you pay tithe ambayo ni ya kila ambacho Mungu amekupatia kamili. Kamili ni kumaanisha hufai kupunguza, haufai kuongezea. Kwa hivyo Mungu akikupatia, kama wewe unalipwa mshahara, tuseme unalipangwa 20,000 every month. Alafu Mungu ukaona unampenda Mungu sana, ukaleta tithe ya 3,000. Unamwambia already uko kwa 30, uko kwa 30,000. Na hiyo maybe hiyo 1,000 ukainua ukasema hii nimeitoa ikiwa kama sacrifice, kwa sababu ninatamani hii 1,000 ninataka niongezee kwa tithe. Na una explain na unamwambia Mungu hii 1,000 nimeongezea kwa sababu nataka unifikishe kwa level ya 30,000. Lakini kuna watu ambao wako katika nyumba ya Bwana, ukipata shilingi 10,000 unatoleanga Mungu shilingi 5,000, 500, unasema hii ni tithe, nimepeana tithe ya shilingi 500, na ulipata shilingi 10,000. Tithe ya 10,000 ni pesa ngapi? Yes? Ati? Na tithe ya 1,000? 100. Haya, wakati Mungu amekupeleka level ya 10,000, alafu ukachukua shilingi 500 ukaitoa kama tithe, huwa unamwambia Mungu with immediate effect, Natuma barua ya haraka sana, Natuma barua ya dharura, ikiwezekana mshirikiane na malaika. Bwana asifiwe. Niteremshwe kiwango pa. Sababu ya nini? Mungu alikupea 10 Benjamin, alafu baada ya kupewa 10 akaiga, ukakuja kwa madhabahu ukiwa umenyenyekea na ukasikia mtumishi wa Bwana alisimama mahala pale akasema ni wakati wa kupeana tithe and offering, na wewe ukasema hapa niko na shilingi, niko na pesa kiasi, ukahesabu ukasema tithe nilikuwa nilipo mshahara 10,000 lakini nilitumia ikabaki shilingi 500. Hata heri ukose kutoa, ukipeleka hii 500 kwa kikapu, oh mũndũ wa Ngai, mbele za Bwana you are very rude. Na wewe unamwambia Mungu, naomba tu kwa heshima yako Baba unipunguzie madaraka nirudi kwa shilingi 5,000. Kwa nini huwa unalia unasema kazi yako imerudi chini? Kwa nini huwa unalia unasema hujui nini kunaendelea? Kwa sababu ya kitu kimoja. Malachi chapter 3 verses 8 to 10 inasema Lipeni ama toeni fungu la kumi kamili. Sema kamili. Wakati umetoa, kama tuseme ulikuwa unapata 100,000, ukaleta 5,000 kwa madhabahu, na hiyo mtego ndio inafanya watu wengi muishi kuzunguka mahali pamoja. You don't have promotion. Hamuna promotion. Mungu anakupatia 100,000, instead ulete 10,000, unaleta 5,000. Unakuta na wewe unawekewa mtego, hautapita hapo. Kwa sababu you are very rude. You are very rude. Bwana asifiwe. Mwambie aliye karibu na wewe, tunapeananga tithe kamili. Na kama huwa umeajiriwa na unalipwa mshahara, mshahara kabla hujakatwa kitu chochote, ile ambayo mlikubaliana na your boss na mkaambiana na your boss, nitakuwa ninakulipa 100,000. Kile ambacho unafaa kutoa kwa 100,000 ni 10,000. Usigojee kwanza ulipe nyumba, usigojee ulipe malipo ya uzeeni. Ukifanya hivyo automatic unamwambia Bwana nishushwe. Kwa nini huu unaajiriwa unafutwa? Lazima uangalie, kuna wakati ulichukua envelope ukamwambia Bwana nishushe kwenye madaraka. By the way, ukiona unashusha shusha ovyo ovyo, ujue umeanza kukosa favor. Na favor ikikosekana, mtu anaanza kushushwa kwa madaraka. Alafu all of a sudden unakuta huna madaraka tena. Kwa sababu ya nini? Wewe ulikosa ile sheria namba 3 ambayo ni ya kuharvest. Sheria ya tatu ni mtu kupeana fungu la kumi. Na fungu la kumi ni kila kitu ambacho kinakujanga kwenye mikono yako. Na the devourer, wanaoharibu, anasimama pale kwenye mlango. Tithe kile ambacho huwa inafanya, huwa inakufungulia kitu ambacho kinaitwa madirisha, the new opportunity. Tithe iwezi tukasema kwa sababu nimetoa tithe sana, ninaomba Mungu anipatie gari. Gari iwezi kuletwa na tithe. Hata huwezi mwambia Mungu ati umetoa tithe sana unataka shamba. Shamba huwa iletwi na tithe. Kile Mungu huwa anafanya akikuangalia anaona wewe ni mwaminifu, anaanza kukuaminia pesa mingi, unanunua. Nayo sacrifice huwa inafungua milango. Dhabihu ndio huwa inafungua milango, but tithe we pay, we pay. Bwana asifiwe. Hallelujah. Halafu ni vyema uweze kujiuliza tithe hutolewa wapi? Tithe ni vyema ujue mahala ambapo unapeleka. Hawezi ukasema ati kwa TV umeona pastor fulani anahubiri, alafu ukasema utatoa tithe mahala pale. Ukitoa tithe mahala pale ni kama mtu aliye na loan ya Equity alipe Family Bank. Amelipa loan. Hata hajulikani kwa Family Bank. Equity bado atamdai. Kwa hivyo kama huo unatoa tithe kwa TV, sijui kwa pastor what, sijui kwa evangelist what, unakosea. Mtu hupeleka tithe mahali ambapo huwa analishwa kiroho kwa madhabahu yale, na ukiona utaikula. That's why siku hizi tumeadvance, kuna namba ya simu. Wacha kukula, hata kama ni shilingi 10, itume na useme ya kwamba this is part of my offerings, part of my tithe. I pay my tithe. I pay my tithe. Na ukifanya hivyo, milango huwa inaanza kufunguka. Hallelujah. Lakini sio milango ya magari, ya opportunity. Unaanza kuona, maana ukisoma kwenye kitabu cha Malachi, the book of Malachi, hebu tuangalie hapo Malachi chapter 3. Malachi chapter 3, that is rule number 3 ya kuharvest mavuno mengi. Ukitaka kuvuna sana mwaka huu, lazima uwe mtu wa kupeana tithe. Malachi chapter 3. Malachi chapter 3 inasema hivi. Malachi chapter 3 verses 8 inasema hivi, hebu tusikie. Je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Kwa hivyo wakati unakataa kutoa fungu la kumi unamdanganya Mungu. Hebu muulize aliye karibu na wewe, leo umedanganya Mungu? Wewe ongelesha aliye karibu na wewe tafadhali. Wachana na Biblia. Biblia utaikuta hapo na utaiacha tu hapo. Hebu muulize hiyo swali. Leo umedanganya Mungu? Unaonaje? Amedanganya Mungu? Anakuambia namna gani?
Anasema hapana. Sikia vile ambavyo hapa anasema. Je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? La, lakini nyinyi mnanidanganya. Hata saa hizi kuna mtu amesema hajadanganyana na ako kwa madhabahu na amedanganya. Kuna shilingi 100, na nikuulize, nikienda kama saa hizi mtumishi wa Mungu nikubariki na shilingi hii 100, enda ukunywe chai. Ndugiukire mundu wa Ngai. Wega chai mundu anyua aikarite thĩ. Uthie unywe chai, unafaa kufanya nini? Ndukinengere 10. Nigukurathima ndakurathima, nimekubariki. 10 bob. Utafute change. Bwana asifiwe. Nikuulize, is it right ukipewa kitu ukatoe fungu la 10? Yes? Yeah. Mtu mkipatana naye akupatie shilingi kama saa hizi nikwambie, we mundu wa Ngai, umuthi thiĩ urie ranji. Usiseme leo nimeangukia. Shida yetu ni hii, huwa tunasema tumeangukia. Muthi ngwĩrĩire ma. Tashema ina kiboiboi kĩngĩ ma kĩa njĩra ranji. Shika. Shika hapa nikuonyeshe. Hapo u make sure Mungu akikupatia shilingi 200 ama ukipewa na mtu shilingi 20 unairejesha kwa Mungu. Akiona umerejesha shilingi 20 anakuaminia mavuno mingi. Lakini kile ambacho kinafanya sasa saa hizi ukienda uniletee 10 useme ya kwamba nimekuja kutoa fungu la 10 ya 10 bob. Kama tuseme saa hizi nimempatia, ninaona hata hapa kuna ka 10 bob. Ati unipatie 10 ndio tithe. Unamwambia Bwana, mimi sija qualify kabisa kupatiwa shilingi 200. Na unaona hautapata mtu wa kupatia tena pesa aina hiyo. Utapata watu wa 100, na ikiwezekana ushikwe upelekwe Kamiti hii, Kamiti maximum prison. Na unajua mwizi akishikwa, kwanza sana sana mwizi wa mabafu anapelekwa kangwa remand kabla ushahidi upatikane. Wakati mwingine unaweza muibia Mungu na yeye amue, utapelekwa remand. Unapitia kipindi kigumu, kipindi kizito, nyumba hailipiki, chakula hupati. Kwa nini? Wewe umekuwa notorious. You don't mind. Mungu akupatia 1000 unapepeta yote. Tithe huwa inakaa kama kitu ambacho kinaitwa switch. Switch. Tithe ni kama switch. Unaona tithe? When you tithe, unawasha mwangaza in your life. Hebu nizimie hiyo mataa. Nizimie hiyo mataa. Zima hiyo mataa. Switch, hizo switch ziko hapo. Wabeba hapo. Zima. Tithe inakuanga hivyo katika life ya Mkristo. Wakati unakataa kulipa tithe, unasema nitavuna mwaka huu, giza ndio huwa inakuja in your life. Wakati umetoa tithe, zima. Washa. Washa ingine. Bwana asifiwe. Praise God. Hebu cheza nayo, cheza nayo. Hiyo ingine. Hiyo ingine, hiyo hiyo. Sio hapo. Sio hapo pale. Cheza na katikati. Bwana asifiwe. Yaani wakaa mtu aina hiyo. Uko kwenye giza. Automatic wakati umemtolea Bwana tithe kamili, unakutanga maisha ya mtu imeanza kung'aa. Unaanza kupata mwangaza. Unaanza kuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Watu wanakuwa na mzigo wa kukupatia, kukupea. Unaona watu wanasikia tu kupewa. Unapewa pewa vitu ovyo ovyo kwa sababu madirisha yamefunguka. And that's why Malaki anasema hivi, je, ni sawa mtu kumdanganya Mwenyezi Mungu? Lakini nyinyi mnauliza tunakudanganya kwa namna gani? Namna hii mnaidanganya kuhusu zaka na tabiko zenu. Nyinyi taifa lenu lote mumelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghala kwangu zaka zote, ili nyumba yangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Kwa hivyo kutoa fungu la 10 ni kumstua Mungu.
Ni kugeria Ngai. Kama unataka kujaribu Mungu, ukitoa fungu la kumi unamjaribu. Anakuambia leteni fungu la kumi kamili katika nyumba yangu, kuwe na chakula, muone kama sitawabariki. Kwa hivyo inamaanisha wakati kanisa kama hili watu wamekataa kulipa fungu la kumi, wamekataa kutoa fungu la kumi katika nyumba ya Bwana, ni nini itakuja? Eh? Ni nini itakuja? Na njaa ikija utasikia kila mtu anasema njaa ya kazi, njaa ya pesa, njaa katika familia, hakuna peace, kwa sababu ya kitu moja. Bwana ameleta laana instead of blessings. Na watu wengi sana huwa wanakataa. Na wewe ukikataa unakosa ku advance. Hausongi. Amesema ni jaribuni. Hebu ni jaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni nikawamwagilie baraka mpaka mkose mahali pa kuweka. Bwana asifiwe. We kumwagiliwa baraka mpaka unakosa mahali pa kuweka ni kusema hivi. Hebu nikuonyeshe. Basi hiyo 100 ni yako, wewe kule lunch. Hiyo ni yako, usinirudishie. Unaona mtu ambaye, hebu nishikie hapa. Mtu ambaye amejazwa, shika na mikono miwili. Mtu ambaye amemwagiliwa baraka mpaka amekosa mahali pa kuweka ni namna hii. Huyu mtu akimwagiliwa baraka anakosa mahali pa kuweka. Kila mahali pamejaa baraka. Baraka ya afya, baraka ya maendeleo, kila mahali. Sasa unaposikia nasema mtabarikiwa kiwango mtakosa mahali pa kuweka baraka, mikono yake itakuwa imejaa, hana mahali pengine. Na ndio sasa aweze kujazwa kingine, lazima naye atoe. Hapo ndipo huwa tunafika mahali pa kutoa sadaka. Ukitoa sadaka mikono yako inabaki ikiwa haina kitu. So naye Mungu akiwa mbinguni anaamurisha madirisha mbinguni yafunguke, baraka zianze kukuja. Zikikuja ukiaminika, ana make sure amefungua madirisha na wewe unabarikiwa, baraka zinakuja. Enda uangalie wakati ulikuwa unatoa tithe sana na wakati huu hautoi tithe, unasema Mungu ana understand, Mungu anaelewa. Na ukitoa unatoa tu kufikiria, uangalie ni kuenda unaenda juu ama ni kuenda unaenda chini. Na hakuna siri ingine katika ufalme wa Mungu ya kuinuliwa na Bwana na kubarikiwa na Bwana. Siri ni moja, kupeana tithe. Tithe, hata ukija hapa uombewe, umwagiliwe mafuta, nikwambie utaenda na urudi ng'ambo. Wacha nikwambie, if you don't give tithe, kuna kitu unamchezea Mungu akili nacho, kwa sababu wewe ni mwizi na wezi hawataingia in the kingdom of God. Wezi hawataingia. Na ni vyema uulize aliye karibu na wewe, wewe ni ũiyagĩra Ngai tithe? Muulize, muulize, muulize. Unajua tunaweza kuwa tuko na wadada na wadugu lakini ni wezi. Ni tumeishi. Hebu muulize, wewe unaibaga tithe? Wewe unaibaga tithe? Eh? Bwana asifiwe. Anasema namna gani? Eh? Ate? Ni muiyagite, ni meici minene. Bwana asifiwe. Na hiyo ukiendelea kuiba mwaka wa 2021, the tremendous harvest utakosa. Lazima ubadilishe wizi. Umwambie Bwana, raundi hii sitaiba. Mwaka ũyũ ndiraiya. Hebu mwambie aliye karibu na wewe, wacha kuiba sasa. Haleluya. Alafu mkumbushe umwambie thikũ cia mũici ni 40. 40. Kwa hivyo kama hujashikwa ujue labda uko siku ya 39. Yeah? Tutoere. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa hapa na umejiroga leo, Sunday ya kwanza. Leo umekuja kwa nyumba ya Bwana, Mungu alikupatia 10,000 freely.
Na umeingia kwa bahasha ukaandika hapo. Na sana sana watu ambao huwa wanajua wanamdanganya Mungu andikagi jina. Hawezi. Surely, enda uangalie. Wakati ulimdanganya Mungu uliandika jina. Angalia, enda uangalie hapo kwa hiyo bahasha. Mtu andikagi. Kwa maana hata anasikia na hukumika. Mtu aliye na ujasiri ekira nginya gaturumo. Lakini muongo haraka haraka. Inaitwa sadaka yenye haiongei mbele za Bwana. Kuna sadaka zingine haziongeagi mbele za Bwana. Hata kuna fungu zingine za 10. Ukitoa Bwana ataziita sadaka kipofu, sadaka kiwete. Niliwafunza juzi hapa kwa mkesha kuhusu sadaka kipofu. Anauliza, hebu enda utoe hiyo sadaka kwa gavana wako uone kama atafurahia. Utagongwa nayo. Kwa hivyo nawaomba, kama unataka kuvuna mwaka wa 2021 lazima ujue siri ya kutoa tithe la kumi, tithe, fungu la 10 kwa uaminifu. Mwambie aliye karibu na yeye, toa fungu la 10 kwa uaminifu. Hebu muulize, leo ulitoa yote? Na kama unasikia nakwambia hajatoa, mwambie inue mkono juu. Muulize, umetoa tithe yako yote leo? Wengine walichukua tithe wakakula chapo. Wengine mkachukua tithe mkatravel. Ngoja. Ngoja. Ulitravel nayo? Ukapelekea shosho, ukasema tithe umepelekea shosho, na tithe ipelekeangi wazazi. Tithe ipelekeangi wazazi. Surely. Hakuna mahali umesikia Biblia imesema upelekee wazazi tithe. Imesema ulete kwa nyumba ya Bwana kuwe na chakula. Na wakati mnaona huku hatufanikiwi, angalieni kama mnalipa fungu la 10. Maana fungu la 10 ikikosekana kwenye nyumba ya Bwana, nazo baraka zinakuwa chache. Watu wanakosa kubarikiwa. Kwa madhabahu kukiwa na chakula. Haleluya. Yeah. Na nyinyi chochote ambacho mnaguza kinabarikiwa. Anasema nijaribuni muone kama sitawabariki mpaka mkose mahali pa kuweka. Mara ya mwisho kutoa fungu la 10 ni siku gani? Wengine hata wanalalianga, wanasema ninaweka nigojee Mungu aniambie nitapeleka wapi. Mimi ningewaomba, kwa sababu sheria namba 3 lazima uwe mtu wa giving of tithe, paying of tithe. Toa tithe na first fruit. Ukisoma katika Proverbs chapter 3 verse 9 inasema muheshimu Mungu kwa mali yako, with your substances. Hajasema ni nini, kwa vitu zile ambazo Mungu amekupatia, heshimu yeye Mungu. Na mimi ningeomba wale ambao tuko na nyinyi hapa, kuanzia mwaka huu ukubali tu kumwambia Bwana, nitaaminika kwa fungu la 10. Mwambie aliye karibu na wewe, nitakubali kuaminika kwa fungu la 10. Na hiyo tu ndio siri ya kubarikiwa. Hiyo tu ndio siri ya kuinuliwa na Mwenyezi Mungu. Hata mimi kanisa kama hii, nikitaka tusiinuke na tusiende mbali, nikose kwenda kwa wakubwa walio juu yangu, watumishi wa Mungu wanao kaa juu yangu. Nisipoenda niseme nilifika nikawe kama Jeshuruni. Ninawaambiaga Jeshuruni alipokula na akashiba, alirushia Mungu mateke. Aikirie hati. Aruta nda. Hebu ambie aliye karibu na wewe, rĩrĩa ũkaruta nda. Mwambie aliye karibu na wewe, rĩrĩa ũkaruta nda, ũkaririkana kũrutĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa 10. Watu wengi shida yenye tuko nayo, tukitoa kitabi tunaona tumetoshana na Mungu. Mpaka unaanza kumwambia wife, leo ninaona tithe ununue nguo. Naye Mungu akiwa mbinguni anaangalia, anaona ile nguo ĩragũrirwo na gĩcunjĩ gĩa 10. Unaona ile? Ni gĩcunjĩ gĩa 10. Hebu uliza aliye karibu na wewe, ni nguo gani umenunua na fungu la 10? Na by the way, ukifanya hivyo, hiyo nguo ukivalia hata ukitembea huwa unaporwa na wakora. Na kutupatupa vitu kwa barabara. Alafu nakumbuka, na nikinunua hii kitu kuna kitu nilifanya. Nikiomba siku hii ya leo, Lazima uanze kujiambia katika moyo wako, kwa sababu ninahitaji mavuno, nahitaji nivune mwaka wa 2021, na mimi Mungu niwezeshe kuwa mwaminifu katika nyumba yako, na nitajitoa, nitapanda na najua nitavuna. And number 4, nikimalizia, lazima uelewe time of harvesting. Lazima uelewe majira ya kuvuna. Mtu akipanda, kama saizi ukiinua dhabihu mbele za Bwana na uone hujatimiziwa, mtu huwa anaenda anamwambia Mungu, kuna wakati niliinua dhabihu na sikupata kitu. Unamwambia Bwana, huu ni wakati nikavune kulingana na kile ambacho nilifanya kwa ufalme wako. Lazima uelewe wakati wa mavuno. Watu wengi tumekosa kujua wakati wa mavuno. Na ningewaomba Mungu asaidie kuelewa wakati wa mavuno, kwa sababu mavuno yenye Mungu ataachilia mwaka huu hata kubalisha maadui waweze kusherehekea utajiri wako katika jina la Yesu Kristo. Simama juu na miguu yako, simama tu juu na miguu yako. Waibrania 11 laini ya 13. Waibrania 11 laini ya 13 inasema hivi: watu hawa wote walikufa na imani, walikufa kabla hawajapokea mambo yao Mungu alikuwa amewaahidi. Lakini kwa mbali waliyaona, wakashangilia na kukiri wazi kwamba wao walikuwa wageni na wakimbizi duniani. Watu wanaosema mambo kama hayo huonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Unaona? Hawa Biblia inasema kwa imani walikufa. Kuna watu wengine watavuna na wengine watabaki kushangilia. Andũ aya ũngĩthoma wega Biblia wega, utaona wanakaa kama Abrahamu. Abrahamu anaabiriwa, lakini wakati wa kuvuna havuni. Ukiangalia mzuri utaona Abrahamu hakuwa na shamba, lakini aliahidiwa. Andũ acio othe makuire mena mwĩhoko, makuire o macũthĩrĩirie, no matiahingĩirio. No nĩ monaga, hawa watu walikuwa wanaona baraka zao ziko pale, lakini walikufa kama hawajapokelea. Sema sikufi kabla sijapokelea. Wewe sema sikufi kabla sijapokelea. Iko haja gani muwe mnashangilia kila mwaka? Tunasema ni mwaka wa mavuno, alafu mwaka ukiisha hata kitu hautakuwa tena, hata ndio mateso yataongezeka. Nimekataa. Sema nimekataa. Mwambie aliye karibu na wewe tumekataa. Lazima tutavuna. Haleluya. Kwa sababu ni wakati wa, lakini wale watu waliona baraka zao zikiwa mbali kiwango wakazishangilia, lakini hata kama walishangilia hawakuziguza. Lakini waliziona wakasema, hey, hey, hey. Sio mkumbuka wakati tulikuwa tunakimbia pale shuleni? Kuna wakati tulikuwa tunasema Kamau, Kamau, Kamau. Na sio wewe unakimbia, unashangilia Kamau. Wapendwa, kataeni hii roho ya kushangilia vitu ambavyo viko kwenye mikono yenu. Shangilia alafu ikuje. Haleluya. Shangilia ijilete. Mwambie aliye karibu na wewe, kataa roho ya kushangilia vitu ambavyo havipo. Tunaenda ta unasema nindegwatira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wegwatĩra kĩ? Unaona gari ikipita, nindegwatĩra gĩkari kĩu. Coke ũtũre ũkuagwo na nduthi. Kataa. Kataa. Sema huu ni mwaka nitavuna. Na mimi sijali, lakini nitaaminika Bwana. Sehemu zote nitaaminika. Lakini sitakubali kulala kama mitume ambao walilala kama hawajatimiziwa ahadi zao. Praise the name of the living God. Nataka nikoroge imani yako kabla tujaanza maombi.
Ndio utakapoingia mbele za Bwana umwambie Bwana, lazima Jehova, kwa sababu nimeaminika na niko na maono na nimekubali kujua wakati wangu wa mavuno ndio huu, naomba unipatie. Andũ acio makuire macũthĩrĩirie no matiahingĩirio ciĩranĩro, no makuire makiugagĩrĩria. Hey, nĩ ndarega roho ũcio wa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa kugĩrĩria maũndũ matarĩ ho nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ninatangaza kama kuna watu wamekuwa wakishangilia vitu na wapokelei, from today Mungu apatie neema ya kupokelea. Inua mkono wako mbele za Bwana, umwambie Bwana, kuanzia siku hii ya leo nipe uwezo wa kuwa na imani, na chochote ambacho nitakubali kitakuja, chochote ambacho nitashangilia kitakuja, kile ambacho Baba umeniahidia kitakuja. Andũ acio makuire macũthĩrĩirie na matiahingĩirio ciĩranĩro, ĩra Ngai, we mwaka ũyũ nĩ ũkũhingĩrio. Mwaka ũyũ, hii mwaka lazima utatimiziwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana atimize, timiza maono, timiza maono Baba. Tumejawa na maono, tumejawa na maono, timiza maono. Mwaka wa 2021 naomba Baba utimize maono, timiza maono Bwana, tukavune kadri na uwezo wetu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana utavuna, mwambie Bwana wakati wa mavuno umefika, akusaidie uvune kulingana na uwezo wako katika jina la Yesu. Hatutaachilia mavuno, hatutaachilia mavuno. Mungu ataachilia neema ya kuvuna katika jina la Yesu. Hatutashangilia vitu ambavyo hatuna, lazima tuta Galatians chapter 6 verses 9 inasema hivi, so let's not allow ourselves to get fatigued doing good. At the right time we will harvest good crop if we don't give up. Kwa hivyo unaona hapa Paulo anaambia kanisa la Galatia tusikose ama tusichoke. Number one, kile ambacho kinaonekana hapa, mtu wakati anagojea mavuno, unaweza kosa kumiliki yale mavuno kwa sababu ya kuchoka. Tuseme ulikuwa unakuja maombi, ulikuwa mtu wa morning glory, ulikuwa mtu wa mikesha, ulikuwa mtu wa kwenda seminars, conference, alafu all of a sudden ukaona kama Mungu huwa ajibu maombi, ukakufa moyo. Ukikufa moyo, kile ambacho huwa kinafanyika, Mungu anaweza kosa kupatia baadaye mambo yakaharibika. Ni kama mtu aliyepanda mbegu, alipopanda mbegu alafu akaenda akaifukua. Yaani kama umetenda kitu kizuri kwa ufalme wa Mungu, alafu unaanza kucomplain, unaanza kusema sijui hata nilisimama na kazi ya Bwana na ndio sasa ndio kazi yangu ndio inaisha, hata nilisimama na kazi ya Bwana sijui hata kumeenda na, ni kama mtu aliyepanda mbegu alafu akaenda akaifukua kabla haijamea. Kwa hiyo ningekuomba lazima uelewe, Paulo anasema hivi, msikose na msichoke kutenda mema. Katika hali ya kukosa unapitishiwa katika hali ya kufungiwa, alafu unapitishiwa hata hali ya magonjwa. Ukitaka kuangaliwa ni mtu aina gani. And that's why ninakwambia, na ningetaka umwambie aliye karibu nawe, unisaidie kumwambia usichoke kutenda mema, kwa maana utavuna wakati wako. Kama unagojea kuvuna, lazima ujue mavuno sio automatic. Kuna mambo unafaa kuyafanya, kuna vitu unafaa kutoa. Haleluya, Bwana asifiwe. Lazima mkubali kugharimika kwa ufalme wa Mungu. Tuseme unataka kama saa hizi unaweza sema nimetoa hii mabati. Kitu ambacho unafaa kufanya ni kuwa na imani. And number three, paying of tithe is none of their business. They don't mind. Mungu anakupatia 1,000, unaikamata yote. Mungu anakupatia 30,000. But then you know, kuna watu wanajua tithe ikipita 1,000 hawezi toa. Wapo. Muulize aliye karibu na wewe, wewe tithe kubwa unatoaga ni pesa ngapi? Ngoja utasikia, tutakwambia. Muulize tithe kubwa unatoaga ni pesa ngapi? Eh? Kuna watu wako na mawazo tithe haitolewangi ile mingi, ati Mungu akupatia milioni 1 ulete 100,000 hapa na useme hii ni tithe, na uwekelee hapa na uende zako. Sio watu wengi, hata hapa hapa kwenye tuko, asilimia kubwa hapa, Mungu akikuongea muujiza, wacha wa pesa mingi 50,000. Watu wengi they don't pay tithe. They eat tithe, but also they give offering. They refuse to pay tithe. When you refuse to pay tithe, trust me or not, hata ujenge mjengo haunaga amani, hata uongezee stock kwa kazi yako, inakaanga tu kuhurumiwa, kwa sababu imekosa kitu ambacho kinaitwa attraction, power of attraction. Do you know, kuna vitu naweza uza na zimejawa na power ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu akipitia karibu na wewe anatamani kukuuliza unauza nini, kwa sababu umempatia Mungu fungu lake la kumi, umemheshimu kwa fungu la kumi, umetoa kile ambacho Mungu amekupatia. Mwambie aliye karibu na wewe, tithe, we pay tithe, we don't give tithe. Na in order to harvest mavuno mengi, wapendwa, lazima tuwe watu ambao wanajua kulipa fungu la kumi, na fungu.
Uko kiwango gani? Lazima ikatolewe kulingana na sheria, na mtu aongezee fungu la kumi. Fungu la kumi mtu aongezee. Usiwahi pewa na Mungu shilingi 100,000 ukaleta shilingi 11,000 kwa madhabahu. Ati ukasema hii ni tithe. Hiyo ukisema haihesabiki ikiwa tithe. Hiyo moja umetoa, hiyo inakuanga maybe offering. Biblia inasema ya kwamba you pay tithe ambayo ni ya kila ambacho Mungu amekupatia kamili. Kamili ni kumaanisha hufai kupunguza, haufai kuongezea. Kwa hivyo Mungu akikupatia, kama wewe unalipwa mshahara, tuseme unalipangwa 20,000 every month. Alafu Mungu ukaona unampenda Mungu sana ukaleta tithe ya 3,000. Unamwambia already uko kwa 30, uko kwa 30,000. Na hiyo maybe hiyo 1,000 ukainua ukasema hii nimeitoa ikiwa kama sacrifice, kwa sababu ninatamani hii 1,000 ninataka niongezee kwa tithe. Na una explain na unamwambia Mungu hii 1,000 nimeongezea kwa sababu nataka unifikishe kwa level ya 30,000. Lakini kuna watu ambao wako katika nyumba ya Bwana, ukipata shilingi 10,000 unatoleanga Mungu shilingi 5,000, 500, unasema hii ni tithe, nimepeana tithe ya shilingi 500, na ulipata shilingi 10,000. Tithe ya 10,000 ni pesa ngapi? Yes? Ati? Na tithe ya 1,000? 100. Haya, wakati Mungu amekupeleka level ya 10,000, alafu ukachukua shilingi 500 ukaitoa kama tithe, huwa unamwambia Mungu with immediate effect, Natuma barua ya haraka sana, Natuma barua ya dharura, ikiwezekana mshirikiane na malaika. Bwana asifiwe. Niteremshe kiwango pa. Kwa sababu ya nini? Mungu alikupea 10 Benjamin. Alafu baada ya kupewa 10 akaiga, ukakuja kwa madhabahu ukiwa umenyenyekea na ukasikia mtumishi wa Bwana alisimama mahala pale akasema ni wakati wa kupeana tithe and offering, na wewe ukasema hapa niko na shilingi, niko na pesa kiasi, ukahesabu ukasema tithe ilikuwa nilipo mshahara 10,000 lakini nilitumia ikabaki shilingi 500. Hata ili ukose kutoa, ukipeleka hii 500 kwa kikapu, huo mũndũ wa Ngai mbele za Bwana, you don't have promotion. Hamuna promotion. Mungu anakupatia 100,000, instead ulete 10,000, unaleta 5,000. Unakuta na wewe unawekewa mtego, hautapita hapo kwa sababu you are very rude. You are very rude. Bwana asifiwe. Mwambie aliye karibu na wewe, tunapeanaga tithe kamili. Lazima Mungu amagnify kile ambacho ameachilia kiweze kukuletea faida katika jina la Yesu. Mwambie aliye karibu na wewe, niko na imani mwaka huu unakuja, mwezi wa kwanza, my life itakuwa totally, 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 totally different. Nĩ mwarimũ no mũndũ ũmwe wamenya. Ndauga totally cigana? Nawe wamwĩra cigana? Basi wieterere. Mwambie aliye karibu na wewe, coming year, mimi unaniona, my life haitakuwa hivyo. Unaona, historia inabadilishwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwambie neighbor, imagine mpaka kilo nitaongezea. Yes, haleluya. Ongerera nginya kilo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.